Bado sakata la bondia Hassan Mwakinyo pamoja na promotion ya PAF linaendelea kufukuta. Kwa promotion hiyo hii leo kuzungumza na kituo cha Wasafi FM hii leo siku ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2023. Sasa wametolea ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali ikiwemo swala la mkataba kati ya Mwakinyo na promotion hiyo ya PAF, ambapo mkurugenzi wake Karigo Godson Karigo amezungumza. Lakini kabla ya kukupa taarifa hiyo juu ya swala zima la mkataba kati ya promotion hiyo ya PAF pamoja na Hassan Mwakinyo, pamoja na lile swala ambalo limekuwa likizungumzwa kwamba bondia Hassan Mwakinyo amekuwa ni bondia ambaye anachagua sana wapinzani wa kupigana naye, nikupe taarifa hii kwamba kwa sasa unaona nafasi ya kutusapoti kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Kumbuka media nyingi zinaendeshwa kwa sapoti pamoja na matangazo. Sasa kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako unaweza kutusupport kuanzia shilingi 500, na kama unataka kutangaza na sisi basi wasiliana na sisi kupitia katika namba hiyo hiyo au katika email pia ambayo unaiona pia katika skrini yako. Support yako ni muhimu msikilizaji. Sasa tuwasikilize viongozi hawa wa promotion hiyo ya PAF juu ya sakata zima hilo na bondia Hassan Mwakinyo.
Naam, sasa leo tuko na mzee wetu Karigo Godson Karigo.
Kabisa kabisa.
Yes, ambaye tutapiga naye interview nzuri yenye maana. Unajua hapa wiki nzima hii, takriban wiki, kumekuwa na mambo mengi sana hapa katikati.
Yeah. Mengi mno kweli kabisa.
Mengi mno hapa katikati.
Mno.
Sasa tumepata fursa ya kufanya naye mazungumzo leo.
Ndio.
Na mimi kama mtu ambaye nimepewa kitengo hichi au dhamana hii, basi nilikuwa na maswali yangu mengi ambayo nahisi ni ya msingi na naweza yakatatua mgogoro kwa namna moja ama nyingine, au yakaongeza ufahamu au tukazidi kufahamu kuhusiana na jambo linaloendelea.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo namkaribisha sana mzee wetu Karigo, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Naam, lakini kwanza kabisa kabla ya kwenda mbali, nadhani ungeanza kuwaeleza watu Bwana Karigo ni nani na kwa nini leo uko hapa. Maana wengine wanakufahamu Karigo kupitia Yanga.
Yeah, ni kweli.
Kwenye soka
Ni kweli.
Sasa yes, sasa leo waeleze leo umekuja kwa upande upi?
sio Yanga, tuna timu ya taifa. Leo nimekuja kwenye ndondi. Mimi ni mwanamichezo, kwa hiyo mimi michezo sichagui, na hata katika ujana wangu na utoto wangu mimi nilicheza michezo mingi, mpaka badminton mimi nilicheza, table tennis nilicheza, yaani vitu vingi nilifanya sababu nina damu ya michezo.
Ndio. Oh.
Sasa leo mimi niko hapa kwa masuala ya ndondi.
Yeah.
Mimi ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni inaitwa PAF Promotion Entertainment Limited. Niko na mwenzangu Bwana Fadhili Maogola, ni mkurugenzi mwenzangu. PAF inaundwa na watu wanne. Mimi Karigo Godson, Fadhili Maogola, kuna Ali Mndeme na Philemon Malia. Bahati mbaya Philemon ana udhuru, amekwenda Moshi kuzika, alipata msiba. Bwana Ali amekwenda kwa majukumu mengine ya kampuni. Kwa hiyo mimi na Fadhili ndo tumekuja hapa studio kueleza umma wa Tanzania, wapenda michezo, wapenda ndondi, kadhia yote namna ilivyotokea. Sikuwa nimependa sana kuendelea kuliongelea jambo kwenye vyombo vya habari kwa sababu tulifanya mkutano na waandishi wa habari.
Sahihi.
Kwa hiyo tulipendelea sana kwamba ile iwe mwisho, lakini nilipopata wito wa Wasafi, Wasafi ni chombo chetu na Wasafi ndio chombo cha kwanza tulikuja kutangaza fight ya Mwakinyo.
Yeah.
Ilikuwa ifanyike tarehe 28 mwezi wa 8. Tulikuja hapa Wasafi tukatangaza. Kwa hiyo nikaheshimu hilo kwamba nyie ni familia yetu, kwa hiyo ni lazima nije ili nielezee hivyo mnavyotaka na hivyo ilivyo, ili Watanzania waelewe.
Ndio.
Sawa. Sasa tunashukuru kwa huo ufafanuzi mzuri. Nadhani sasa watu tutakuwa tumeanza kuelewana nini ambacho tunakwenda kukizungumza hapa na pengine kwa nini ameitikia wito wetu.
Kabisa.
Japokuwa nilitumia kidogo ushawishi kuhakikisha anakuwepo hapa, maana alishaniambia kwamba yeye alishafunga mjadala kuanzia walivyofanya kikao na waandishi wa habari, ilikuwa ni mwisho.
Ndio.
Lakini kwa heshima yetu na namna ambavyo nimezungumza naye amekubali kuwepo hapa. Sasa kwa wale ambao wanaangalia kupitia YouTube watakuwa wanaona juu kuna briefcase ambayo imeandikwa IBA, International Boxing Association.
Ndio.
Sasa kwa kuanzia ndani ya hii briefcase, mzee Karigo, kuna mkanda wa IBA.
Ndio.
Na huu mkanda ndio ambao Ulikuwa unaelezwa kwamba ungewekwa mezani kwenye pambano la Hassan Mwakinyo, si ndio?
Haswa haswa, ndio.
Pamoja na mpinzani ambaye angekuwa amepatikana kwa wakati huo. Kwa sasa tutakuwa tunamzungumzia Julius Indongo, ndio ambaye alipaswa kupigana naye kwa dakika ya mwisho.
Ndio.
Sasa labda tueleze kwa nini mkanda wa IBA na process ya kuupata mkanda wa IBA.
Asante sana Job. Kabla ya mkanda wa IBA tulikuwa tunakusudia tu Hassan Mwakinyo acheze mkanda wa WBO. Ilikuwa ni moja ya sharti lake kwamba asingependa kupigana bila kitu cha kupigania, yani isiwe show tu. Kwa hiyo WBO tulitaka acheze na, alipendekeza yeye mwenyewe acheze na mtu mmoja anaitwa Jabulani Makhense kutoka South Africa.
Okay.
Lakini kwa bahati mbaya ile fight haikufanikiwa. Kwa hiyo ilipokosekana ile, wapinzani ambao walikuwa wanapatikana walikuwa hawakidhi vigezo vya kupigania ile WBO, lakini wakati huo ile nafasi ambayo ilikuwepo ya WBO ikachukuliwa, kwa sababu unakuta nafasi moja ambayo labda iko vacant. Kwa hiyo msipoiwahi kuisanction basi inaweza ikachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ikawahiwa nadhani na watu wa Ghana kama sikosei.
Okay.
Kwa hiyo tukaikosa. Kwa hiyo baada ya pale bondia mwenyewe ndiye aliyependekeza kwamba tuangalie IBA. Na kweli tulipowasiliana na watu wa IBA walitupa ushirikiano mkubwa sana. Na katika hapo nimshukuru sana Bwana Emmanuel Mlundwa. Alitusaidia sana kwa sababu yeye ndo mwakilishi wa IBA hapa Tanzania.
Okay.
Alitusaidia sana katika jambo hilo na tukafanya process zote, tukatakiwa kutuma pesa ya sanction ya mkanda. Tukatuma pesa ya sanction ya mkanda, tukatuma zile gharama wanaita fee, officials fee, dola 1900, na tukafanikiwa kutumia huo mkanda.
Sawa. Sasa mimi kwa uelewa wangu kwenye masuala ya masumbwi, kwa sababu baada ya sakata lile kutokea, nimesikiliza maelezo ya pande zote mbili, kwa namna ambavyo ulizungumza na kwa namna ambavyo bondia mwenyewe alizungumza. Cha kwanza, halikuwa jambo zuri sana kutokea kwa sababu linatia doa kwenye mchezo. Hilo ni la kwanza, lazima tukiri hilo. Lakini baada ya pale, kama mmoja kati ya watu ambaye ni wapenzi au wadau wa mchezo, nilijaribu kufuatilia kwa karibu maelezo ya pande zote mbili kujua nini kilienda tofauti. Ndani ya maelezo yake bondia mwenyewe, ndani ya maelezo yake ni kama mliingia mkataba baina ya promotions mbili kwa ajili ya kuunda hii event, kwa maana ya kwamba nyinyi PAF Promotion, lakini na yeye ambaye mimi naona kama kuna ile Mwakinyo Promotion. Kwa huenda yani kwenye maelezo yake ni kama mliingia promotion mbili kwa ajili ya kuunda event moja, lakini yeye anasimama pia kama bondia licha ya kwamba anatokea pia katika ule upande, na ndio maana kuna baadhi ya majukumu ambayo yeye aliyatekeleza ambayo kimsingi kama bondia ambaye haupo kwenye joint ya hiyo business, wewe ni bondia tu peke yake, kwa sababu as I know bondia ukishalipwa pesa yako maana yake unachosubiri ni fight, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni joint kwenye kuandaa event, maana yake kuna majukumu mengine ambayo utayafanya. Sasa ninachotaka kujua, na ndio kitu ambacho nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana, napenda sana nipate jibu la hili swali. Mliingia mkataba na yeye kama bondia au mliingia mkataba kama PAF na promotion yake yeye kujenga joint ambayo mnaunda ile event?
Mimi mara nyingi napenda sana kuongea na evidence.
Ya thibitisho.
Thibitisho ni vitu muhimu sana. Nilichokishika hapa ndio mkataba pekee tulionao kati ya sisi PAF Promotion na bondia Hassan Mwakinyo. Na kama kuna mtu mwingine ana mkataba mwingine aulete. Ni mkataba wa TPBRC. Unaona hii nembo hapa ni ya Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Mikataba hii ni standard. Hautengenezwi kwa sababu ya Karigo, hautengenezwi kwa sababu ya Fadhili, hautengenezwi kwa sababu ya Jobu, hautengenezwi kwa sababu ya Mwakinyo. Huu mkataba unatengenezwa kwa sababu ya bondia yoyote ambaye anakwenda kupigana. Kwa hiyo kinachofanyika ni kujaza details na kusaini. Naona kuna mihuri hapa, kuna signature ya mimi kama mkurugenzi, kuna signature ya bondia. Mkataba tulioingia naye Bwana Hassan Mwakinyo ni huu wa kupigana. Hakuna zaidi hapo.
Sasa
Hatukufanya joint venture na kampuni yoyote ya inayomhusu Mwakinyo wala kuingia naye ubia katika kazi yoyote, wala hakutoa shilingi moja Kuingiza katika kampuni yetu, labda iwe ndio mtaji, kwa sababu unapoingia ubia si lazima mchange mtaji. Mtaji pamoja na ile formula ya joint venture inasema profit and loss must be shared equally. Profit and loss, lakini haianzii kwenye profit and loss, inaanzia kwenye capital. Lazima tu contribute capital. Hakuna mtu aliingiza hela yake. Tumemsainisha mkataba huu hapa kama bondia.
Sasa kama ameingia mkataba naye kama bondia, kwa nini ameingia kufanya majukumu mengine ambayo ni nje ya majukumu ya bondia ambaye anaenda kwenye event, na majukumu hayo mengine ni kama vile mmoja kati ya wahusika waandaaji wa hiyo event, ikiwemo kutafuta opponent, ikiwemo kutafuta opponent la kwanza, lakini la pili kwa maelezo yake gharama za dola 4,700 kwa ajili ya kulipia mkanda. Kwa nini ameingia kwenye majukumu hayo, na kama nyinyi mlikuwa mmefanya naye au mmeingia naye mkataba kama bondia tu pekee na sio joint kwenye hii event?
Sawa sawa. Swali zuri sana. Kwanza hilo la kuingia kwenye majukumu si kweli. Hakuwahi kuingia kwenye majukumu moja kwa moja. Isipokuwa ni kweli kwamba tulimpa nafasi kwa sababu yeye alionyesha kutaka hivyo, nafasi ya kutafuta mabondia wa kupingana nao. Actually hiyo kitu mpaka ilituletea tatizo na watu wa IBA. Kuna wakati walimhoji Mzee Mlundo na akatukopi sisi, akisema kwamba bondia wenu wanachagua sana wapinzani wa kupigana nao, itakuwa ni kama mnafanya mechi fixing. Ilifikia hatua hiyo na evidence ninazo na
Hiyo ni mliojua kutoka IBA.
IBA, kwa sababu tunapopata bondia tunapeleka, tunamwambia bondia mpinzani na tunamwambia IBA kwamba tumempata huyu na huyu na huyu na huyu.
Okay.
Na kuna time hata IBA walikuwa wanapendekeza na wao kwamba wanakuwa renki ya huyu bondia wenu kuna huyu na huyu na huyu available. Sasa ukimpelekea Hassan anakuambia huyu hapana, hafai, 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 kwa sababu mimi nina malengo yangu, huyo atatoa vigezo vyake. Kwa hiyo aliingia kwenye hiyo kadhia baada ya sisi kugundua kwamba kila bondia tunayempendekeza kwake anamkataa.
Mlipendekeza bondia yupi?
Kulikuwa na bondia wa kwanza alikuwa anaitwa Wenceslao. Kwanza kulikuwa na mabondia wengi kutoka South Africa. Yaani mpaka nifungue simu hapa nikiwatajia wanaweza kufika 10. Wote aliwakataa. Tukampata bondia mmoja kutoka Philippines, Wenceslao. Tena alikuwa gharama ndogo, alafu bondia namba 147 duniani. 147. Tukampendekeza kwa Hassan, bana tumempata huyu 147 na kwa bajeti yetu anaingia vizuri kabisa. Akasema huyo kapigwa sana. Nikamwambia kapigwa sana kwa sababu kacheza sana. Angekuwa kama kupigwa kwake kuna mharibia asingekuwa 147.
Wakati yeye Hasani ni wangapi kwenye rank?
Hassan wangapi? Siangalia kwenye box karibuni, lakini huyo bondia ana nyota 2 kama Hassan. Kwa hiyo wako karibu level hizo hizo. Maana Hassan naye ana nyota 2 sasa hivi. Akasema kapigwa sana, kwa hiyo hatampandisha kwenye renki. Bondia alipokataa tukaona tutaendelea kuhangaika, tunatafuta, tuna engage mabondia, unawaweka, unawaalati, alafu baadaye bondia anamkataa. Kuna mwingine tena alikuwa anatoka Thailand, alikataa. Kuna mwingine alitoka Pakistani. Nipata bondia mwingine kutoka Pakistani. Nikifungua simu hapa nakutajieni mpaka majina.
Okay.
Na pasipoti zote walishatuma, aliwakataa. La kushangaza ndio muone sasa hapa kulikuwa na kitu behind. Akampendekeza Okwiri, akamtafuta Okwiri ambaye ni namba 206. Alimkataa 147 Wenceslao. Akamkubali, akamtafuta Okwiri ambaye yuko 206.
Hapo nataka kujazia kitu ambalo tulikuwa tunauliza kwa sababu nilikuwa nimefungua hapa box rec naangalia. Hassan kwenye box rec ni namba 102.
102.
Yes.
Sawa. Sasa IBA wakahoji na IBA wakakataa, wakasema katika vigezo vyao bondia anatakiwa kuanzia namba 1 mpaka 200 mwisho. Okwiri 206. Sasa nyie mnakataa 147, mnataka 206 vipi? Kurudi kwa Hassan, Hassan akakataa kabisa. Tukawaomba sasa. Alitupa ushirikiano sana bwana mmoja anaitwa Stefan Cabrera, ni vice president wa IBA. Ndio kwa kipindi kirefu sana tulikuwa tukiwasiliana naye katika hili jambo.
Yes, hapa Box Records zinasema Rayton Okwiri ni namba 1 Kenya, lakini ni namba 205 kidunia akiwa na nyota 1. Amepigana bouts 8, ameshinda 6, amepoteza 1 kwa KO na amedraw 1.
Amepanda kufika 205 kwa ile pambano la juzi aloshinda.
Okay.
By then alikuwa 206.
Sawa, tuendelee.
Umeona, akampelekeza na akang'ang'ania kabisa. Akasema huyo ndiye lazima nicheze naye. Na niwaambie Watanzania, all along mawasiliano yote alikuwa anafanya Hassan na mabondia. Na kuna kitu pale mimi nilikigundua, tulikigundua pale wakati wa mawasiliano yake.
Kwa
Kwa mfano, Jabulani Mackenzie aliongea naye akatuambia sisi kwamba ni dola 20,000. Dola 20,000.
20.
Akasisitiza sana, tumeni mkataba hivi na hivi. Mtego mmoja sasa, nitumie namba za huyo Jabulani nimpelekee mkataba. Hataki, anasema mkataba lete kwangu, yani nipeleke Tanga kwa Hasani, alafu Hasani ndio apeleke South Africa. Nani yuko jirani na South Africa kati ya aliyekuwa Dar es Salaam na aliyekuwa Tanga?
Ndio.
Labda kama ana chopa yake ya kutokea pale moja kwa moja. Lakini mimi nilikuwa niko jirani zaidi. Sasa mimi tukakaa kama kampuni, jamani, huu bondia tunaambiwa 20,000. Hii sio bajeti yetu. Tufanyeje? Mimi nimeishi South Africa muda mrefu sana na vijana wengi pale, yule mimi nchi naijua yote. Yaani naijua kuliko hata ninavyojua Tanzania yangu. Nikatafuta vijana nikamwambia nitafutieni Jabulani. Dakika 10 wakanipigia simu wakaniambia Jabulani yuko Pretoria. Nikawatumia nauli, wakatia mafuta wakaenda Pretoria. Nusu saa baadaye wakaniambia bwana tuko hapo kwenye gym yake, yeye katoka, lakini tukamwambia tusubiri atarudi. Dakika 10 zijazo amerudi Jabulani, tukasalimiana, nikajiintroduce, akaniambia sawa, nimeona watu wako lakini nawapa namba ya meneja, mtaongea na meneja wangu. Sawa, ndio process inavyokwenda. Kapewa namba ya meneja, anaitwa Sebastian Rothman. Nikampigia baadaye, akaniambia niko kwenye nini mazoezi, nipigie baadaye. Baadaye kweli tukaongea. Tukaongea vizuri sana. Moja kwa moja akaniambia kuna mtu alitupigia simu kutoka Tanzania, anataka tupigane kwa sababu aliniuliza hizo tarehe. Hiyo fight ndio hiyo hiyo, nikamwambia ndio hiyo hiyo. Akasema okay, tutachukua ofa ya dola 10,000.
Kutoka
Kutoka 20,000 tuliambiwa sisi na Hassan. Tutachukua ofa ya dola 10,000, lakini mtasubiri kwanza tupate majibu kutoka Urusi kwa sababu kuna ofa nyingine Urusi. Sawa. Hiyo majibu tutapata baada ya muda gani? Akasema labda kama siku 2-3 nitakupa jibu. Kwa hiyo hapo katikati tukawa na chati, mambo yanaendaje nini? Baada ya siku 2-3 nadhani akanipigia simu. Yeye mwenyewe Sebastian. Akaniambia bwana sikiliza. Ofa ya Urusi imekuja, tunapata dola 40,000, tunapata watu watano. Unajua, kumbuka sisi kwa kuganga kwetu njaa tunaweka masharti. Waje watu wawili, yani wamezidi sana watatu kwa gharama, kwa sababu tiketi tunatuma sisi.
wawili kusema
Halafu tunataka mtu aje siku moja, kesho apime uzito, kesho kutwa apigane aondoke. Yeye akaniambia tumepewa ofa ya watu watano, tumepewa wiki 2 za kuclimatize. Yani tuende pale tukakae kwenye ule mji kwa wiki 2 kabla ya pambano ili tuzoee hali ya hewa. Mimi alivyoniambia hivyo nikaishiwa nguvu, lakini nikasema sina njia. Na message nimwandikia hapa, sijui nani anaweza kaisoma.
Okay.
Angalia Job hiyo message nimeandika, I can't be selfish. Isome vizuri.
Yeah.
Okay, kabla Jobu hujaisoma message, kuwa msikilizaji mkubwa sana siku ya leo katika mahojiano haya maalum kweli kweli. Takuwa na swali moja tu baadaye baadaye hivi. Jobu, endelea.
Aha, okay. Sawa. Sasa tulipokuwa tumeishia hapa, nataka nisome ujumbe wa meneja Sebastian Rothman baada ya kueleza kwamba wamepata ofa ile ya kutoka Russia na kitu ambacho mzee Karigo alikuwa amemjibu.
Ndio.
Alisema, I really appreciate your assistant my bro. Be blessed. I can't be selfish. I can't advise you to drop that offer. It's good offer. Go for it. I wish you all the best.
Mimi ndo nimemwandikia Rothman.
Yes, na hii ilikuwa ni tarehe 31 Julai 2023.
Ndio story ya Jabulani Makhense ilipoishia hapo. Mimi nikawaambia na wakasema na wao kwamba wamefurahi, wakanipigia simu kwamba mimi sio selfish, wamefurahi kabisa kwamba nimewaruhusu kiroho safi waende huko.
Yeah.
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba Nyinyi mlimpa yeye idhini ya kutafuta wapinzani baada ya kwamba wapinzani wengi mliompelekea alikuwa amekataa kupigana nao, si ndio maana yake?
Ndio hivyo hasa. Na wao wapinzani tunao, hata nikuonyesha kwenye simu hapa, nilikuwa napeleka huyu anakujibu, huyu hafai hata kidogo.
Sasa swali lingine, kabla ya Julius Indongo kulikuwa na Rayton Okwiri ambaye unasema pia IBA ilikuwa ni moja kati ya sababu ya fight ya Okwiri kufa, sio?
Yes. Hapana. Yaani Rayton Okwiri.
Nini kiliua? Okay, tuseme swali likae, nini kiliua fight ya Rayton Okwiri?
Yeah. Sawa kabisa. Rayton Okwiri alitafutwa na Hassan Mwakinyo. IBA
Kwa hiyo naye halikuwa pendekezo lenu Rayton Okwiri, kwa sababu mimi ninachofahamu kabla ya Rayton Okwiri kulikuwa na mwingine.
haikuwa pendekezo letu. Naye hapana. Jabulani Makense tukaenda kwa Rayton Okwiri.
Baada ya kutoka kwa Mackenzie mkaenda kwa Okwiri, sio? Okay.
Kwa hiyo Rayton Okwiri alitafutwa na yeye. Kumbuka baada ya Jabulani sisi tulileta Mthailand, tulileta Mfilipino, tulileta mpaka Muhindi kutoka Pakistani. Tulileta mabondia wengi sana ambao walikuwa wanakuwa within our budget.
Okay.
Sasa yeye akawa anasema ni wa bei rahisi, anataka wa kwake kidogo wa bei juu ambao anaamini wana ushindani. Rayton Okwiri ni 206.
Yeah.
Hakubaliki hata na IBA wa by then. Lakini yeye anamuona bora kuliko 147 ambaye ndio yule Wenceslau wa Philippines.
Okay. Wa Philippines.
Sawa. Sisi tukamruhusu, tukaongea na IBA, IBA wakakubali kwa accommodate 206. Wakakubali. Okay, go for it. Haya. Bwana Hassani, tupatie communications za Rayton Okwiri. Ujumbe alionitumia ni huu hapa. Hii ni message ambayo iko kwenye simu, sijui kama unaweza kuisoma au ni
No. Nadhani itabaki kuwa personal sana.
sawa.
Yes, kwa sababu hizo ni conversation zenu.
Hii ilisema nimpelekee Bwana Hassani nani mkataba wa $9,000 kwa ajili ya Rayton Okwiri. Mimi nikamwambia nataka niende mwenyewe Nairobi nikamsainishe. Akaniambia kwenye hii message, hakuna haja ya kuingia hasara nyingine za wewe kwenda Nairobi. Nikasema ni mimi nataka niende Nairobi, akakataa. Sisi tukakaa kama kampuni, tukafanya mitikasi yetu hapa na pale, tukampata Rayton Okwiri kwa njia zetu wenyewe. Straight, Rayton Okwiri, nataka uje upigane na Hassani. Hela ngapi? Akasema $5,000. Sisi huku tumeomba $9,000. Hii hapa $9,000. Sasa pale ibidi mimi nifanye ujanja wa haraka. Tuma mkataba saa hiyo hiyo. Ambao bwana wewe si uko tayari $5,000 mkataba huo. Sisemi vitu ambavyo mimi ni vya story. Nakuja na mkataba $5,000. Hii imeandikwa hapa. $5,000 au Kenya money shilingi 750,000. USD 5,000 au 726,800 shilingi ya Kenya. Akasaini Bwana Okwiri, akaturudishia mkataba na sisi tukasaini sehemu zetu, tukachukua ule mkataba sasa tukatoa kopi kwa sababu lazima naye awe na nakala. Tumepeleka mpaka TBRC ukasainiwa. Kamisheni ya ngumi hiyo. Na leseni ya Okwiri ndio hii hapa. Ametutumia mwenyewe. Tukachukua mkataba tukampa mzee Mlundwa, Emmanuel Mlundwa alikuwa anakwenda kusimamia pambano kule Kenya.
Okay.
Tukampa tafadhali mpelekee nakala yake Bwana Okwiri. Wakati huo Hassani hajui chochote. Yeye anazidi, bwana hakikisheni mnapeleka nani, mnaniletea mkataba haraka, sisi tuna buy time kijanja. Sasa ule Mlundwa naye alichokosea sasa, kama nikukosea, alipokuwa anamkabidhi mkataba yule Okwiri, alimkabidhia kwanza kwenye ofisi za kamisheni ya ngumi za kulipwa Kenya, mbele ya viongozi wa kamisheni wa Kenya, zikapigwa picha bwana, picha za kutosha zikarushwa.
Kenya, okay.
Okwiri akikabidhiwa mkataba wake baina yake na PAF wa kupigana na Mwakinyo, ikaenda viral. Hassani akapata ile picha, akanipigia simu, nyie mmeshampa mkataba Okwiri? Ndio. Hela ngapi? Nikamwambia sasa hiyo hela inakuhusu nini? Sisi tumeongea naye sisi, amekubali $5,000. Hakuonyesha nini, lakini kama aliguna tukaisha. Kwa hiyo amekubali, nikamwambia amekubali, amesaini na mkataba, hiyo kopi yake anapewa, ndio picha hizo unazoziona na zimepelekwa nani, mkataba umepelekwa na mzee Mlundwa. Sawa. Sijui waliongea nini baada ya hapo, lakini Radio Mbao wanasema kwamba kulikuwa na kulazimishwa kwamba $4,000 zangu mimi ambazo nilikuwa nimekuambia kwamba usaini mkataba wa $9,000 ziko pale pale. Kwa hiyo kama umesaini $5,000 ujue ukija Tanzania unaondoka na $1,000.
Kwa hiyo nini kikaua fight?
Hakutokea, hakupatikana. Wakati tunajaribu sasa kutafuta
Maana yake from there Okwiri hakupatikana.
Tunamtafuta sasa Okwiri. Bana, tutumie pasipoti za watu unaokuja nao, ikiwa ni pasipoti yako wewe tutume tiketi. Pale ndio Okwiri alipotea.
Okay.
Akawa mara nitapiga mara akapotea hewani. Baadaye tukapigiwa simu na mtu mmoja anajiita sijui nani, anasema yuko Marekani. Yeye ndiye meneja wa Okwiri.
Okay.
Lakini anafanya kama kutu blackmail. Anasema hiyo hela mliosainiana na Okwiri ni ndogo sana. Inabidi muongeze dola 5,000 nyingine wewe 10,000 ndio Okwiri aje Tanzania. Mimi nimjibu jibu moja tu, nikamwambia huwezi kuni blackmail. Kwa sababu hiyo ni blackmail. Mtu nimeshasainiana naye, hakuniambia kama ana meneja, amesaini yeye mwenyewe, amemaliza, alafu baada ya muda unaniambia nitoe dola 10,000. Hiyo kitu haiwezekani.
Na hiyo pesa mlilipa kwa Okwiri?
Hapana, kwa mabondia wa nje analipwa akifika hapa.
Oh, okay.
Sasa baadaye sasa sisi tuliandika barua kwa commission ya ngumi ya Kenya, na barua ipo commission ya ngumi ya Kenya kukuambia kwamba bondia wao amepotea hewani na hatumpati. Commission hawajatujibu mpaka sasa hivi, lakini nayo ni hatua tutaenda mahakamani tukiwa na ile barua tulioandika commission, kwa sababu commission walipokea na waka acknowledge kupokea barua yetu na wakasema kwamba watawasiliana na Okwiri kujua nini kilichotokea
Okay, Julius Ndongo akaingiaje kwenye
baada ya kadhia hiyo kutokea. Kwa hiyo sisi tunajua tusipoteze muda kuendelea kutafuta mabondia, ingawaje pia tulifanya kabidii fulani kwa kutafuta bondia haraka haraka. Lakini tuliporudi kwa Hasani, Hasani akasema nipeni muda, yeye na meneja yake anaitwa Huzaifa wakasema tupeni muda, wakahangaika kweli. Baada ya muda wakatuambia kuna bondia amepatikana Namibia anaitwa Julius Ndongo. Sisi hatuna communication naye. Kwa hiyo wao walitupa communication ya mtu mmoja anaitwa Amos hapa Dar es Salaam. Ongeeni naye, tumeshamaliza kila kitu, hao mabwana watakuja, wakija hapa watasaini mkataba. Sawa. Mmeelewana nyie, mambo ya maelewano ya hela msijali. Nyie bajeti yenu si ile dola 5,000 ya Okwiri. Basi wakija hapa watakuja kusaini mkataba. Kwa hiyo tukatuma sisi tiketi. Lakini hatukuwatumia wale. Tumeandika barua ya kuwaombea ruhusa huko, kwa sababu Ndongo ni polisi. Kumwombea ruhusa tukampa huyo Amos. Tumemtumia kwenye WhatsApp. Tiketi tukakata tukampa huyo Amos. Tukapeleka gari ya kuwapokea, tukaweka hoteli tukisubiri kwamba Amos atawaleta wakishafika wote, kwa sababu alikuja bondia siku ya kwanza na meneja yake alikuja siku ya pili, walikuja ndege tofauti tofauti. Kwa hiyo tukajua siku baada ya kupima uzito wataletwa kwa saini mkataba. Hiyo nayo ilileta kizaazaa, sijui walikuwa wamekubaliana nini, hawakuwaleta kusaini mkataba. Badala ya kuwaleta kusaini mkataba, tukaona kwa vyombo vya habari kwamba Hasani apigani. Sasa umeniletea bondia, wewe mwenyewe unasema upigani na bondia unayemleta ni wewe, halafu kumleta kusaini mkataba, baadaye tena unaniambia wewe bondia mimi sijui nimlipe. Sasa namlipa kwa kigezo kipi tena? Sababu kumleta hata tukaandika mkataba, sijui hata mmekubaliana nini.
Kwa hiyo nini kinafuata kwa huu mkanda wa IBA? Lakini pia nataka kufahamu kwa maelezo yako, maana yake ni kwamba huu mkanda pia haukulipiwa na bondia kama alivyoeleza kwa shilingi dola 4,700.
Oh, hapo umekumbuka kitu cha kweli cha maana kabisa. Mkanda bana, malipo yake ni hii karatasi hizi hapa. Ndio. Hii karatasi hapa imeandikwa application details, account name Karigo Godson Karigo, physical address hiyo na kila kitu na namba yangu ya simu. Mkanda, kwa sababu kampuni yetu ya PAF Promotion hatujafungua akaunti ya dola. Mkanda tulipojaribu kuomba hela kwa ajili ya transfer tulipie mkanda kutoka kwa akaunti yetu, benki walikataa, wasema akaunti ya shilingi sasa hivi kuna uhaba kidogo ya dola, hatuwezi kutoa kwa shilingi tukakufanyia transfer ya dola. Kama mna akaunti ya dola tungefanya dola kwa dola. Mimi binafsi kama mkurugenzi na akaunti ya dola iko hapo Senda Bridge pale Stanbic. Kwa hiyo nikaenda Stanbic nikafanya application, nikatuma dola 2800 zinaonekana hapo. USD 2800. Taka copy nitawaachieni, nayo photocopy. Siku ya kwanza kwa ajili ya sanction. Tuka sanction mkanda 2800 ikaenda. Siku ya pili nikatuma dola 1900 hii hapa kwa ajili ya officials fee. Jumla dola 4700 zimetoka kwenye akaunti ya Karigo Godson Karigo, hazikutoka kwenye akaunti ya nani wala nani.
Na huyo anayesema yeye ndo alilipia mkanda aonyeshe sasa vile hela yake ilitoka kwenye akaunti yake ikaja kwangu mimi ili mimi nilipie mkanda. Au alinikabidhi keshi aonyeshe ushahidi, au sijui alilipia kwa njia gani anavyosema alipe mkanda. Mkanda malipo yake ni haya. Hizi fomu mbili hizi hapa. Na mnaweza mkaverify kule nini Stanbic. Naruhusu kabisa. Tena kwa kutumia Wasafi niwaambie watu wa benki, mtu akija kuulizia habari za details za hii akaunti yangu apewe, nimeruhusu.
Sawa, endelea.
Sasa mkanda ukafika Dar es Salaam, na kwa sababu nililipia kutoka kwenye akaunti yangu, mkanda ulitumwa jina langu Care of Puff Promotion, ndio anwani zilivyoandikwa. Kwa hiyo nimelipia ushuru. Hii receipt ya Bureau of Standard, watu wa viwango walihakiki. Hii ya ushuru wa forodha imelipiwa hapa, kila kitu hapa tumelipia vitu vyote vinavyotakiwa mpaka agency fee. Hii ni tagi ya kutuma mkanda. Kwa hiyo mkanda ndio huu ambao tunao mpaka leo. Sasa mkanda aliolipia Hasani tunakuwaje nao sisi leo? Si angechukua mkanda wake? Na mkanda huu tutakuja siku kupiganisha, tutakuja hapa pa Wasafi kutangaza, mtakuwa wa kwanza nyewe kujua hilo pambano ambalo litapiganishiwa mkanda huu. Mkanda huu ni mali yetu.
Hii itakuwa mali yenu kwa kipindi gani, na labda mnategemea kupiganisha hiyo fight ndani ya muda gani?
Walituandikia nadhani jana ujuzi kupitia Emmanuel Mlungu ambaye ndiye mwakilishi wa IBA hapa, walituambia tuandae fight tuwape, lakini hawakutupa muda. Lakini hilo swali tunaweza na sisi tukawauliza kwamba tunatakiwa tuifanye within muda gani.
Sasa baada ya mambo yote haya ambayo tumezungumza au ambayo umeyazungumza hapa, nataka kujua TPBRC wao kama shirikisho la masumbwi kwa Tanzania wamesimama upande gani au wametoa maelekezo gani kwenye sakata hili so far?
Swali zuri sana. Tumeitwa TPBRC, tuliletewa wito tangu majuzi, lakini kikao kilikuwa jana.
Yeah. Yeah, kila mmoja amepewa siku 7. Yeah.
Tumekaa kikao, kila mtu katoa maelezo yake, na Hasani alikuja, bahati nzuri alikuja akatoa naye maelezo yake, na sisi tukatoa maelezo yetu. Na maelezo tuliambiwa tupeleke na kwa maandishi. Kwa hiyo sisi tumepeleka maelezo kwa maandishi, sijajua wenzetu, lakini kwenye kikao alikuja na tumeeleza. Kwa hiyo tumeruhusiwa kwamba sasa nendeni. Kwa hiyo final wanajua wao TPBRC kitakachotokea au watafanyaje, hiyo tena mimi siingilii wala sijui kitakachotokea, lakini tumejieleza, kila mtu amejieleza. Sisi tumepeleka kwa maandishi na maelezo ya mdomo yamekuwa. Ilikuwa ni kikao cha nadhani kamati ya nidhamu ile, kwa sababu ulikuwa na mpaka wa wanasheria. Tulifanya jana karibu kutwa nzima hiyo kazi imefanyika jana kwenye ofisi za TPBRC.
Okay. Mazungumzo mazuri sana sana sana. Kiwa wakati nao una taradadi kweli kweli. Na upo tayari kufanya kazi tena na Mwakinyo?
Kanda ni mpya huu, mkali wa dini.
Upo tayari kufanya kazi tena na Mwakinyo?
Hapa mkurugenzi mwenzangu labda ijibu hiyo.
Huo sio mtihani.
Kwa sababu sio mimi,
Huo mtihani.
Kwa nini mtihani?
ni kampuni. Kwa hiyo
Umeona mapito tuliopitia hapo tena tunafanyaje? Hata ungekuwa ungefanyaje?
Okay.
Hayo mapito makubwa sana shehe wangu.
Na haiwezi kutokea kamwe.
Sijui.
mimi sidhani kama ni sahihi kusema haiwezi kutokea, lakini kiukweli kwa sasa hivi itabidi
Ndio maana tukasema hatujui. Yani
Mkali wa Dimba, mkanda ndio huu.
tujifikirie mara kumi kumi.
Ya mkanda ndio huo.
Yes, kwa wale ambao wanatuangalia kupitia YouTube nadhani watakuwa wanauona.
Ya.
Ehe, huu ndio mkanda ambao ulikuwa upiganiwe.
Kabisa.
Huu hapa ni mpya. Unanukia bado upya.
Kia mpya kabisa. Na usikia unanukia.
Ni bado mpya kabisa. Na mimi naomba niuweke hapa juu.
tunataka tumpe mkali wa dimba huo. Mkali wa dimba ugombanie.
Tamu sana. Hapa tunavuta mazungumzo ili tumalize. Tutachukua dakika 5 hapa za kuhitimisha mazungumzo yetu kwa siku ya leo, na bila shaka kikao ambacho mmekwenda kukaa kitaleta matokeo chanya.
Tunaamini hivyo.
Tutajua A na B ni ipi, kwa sababu vielelezo bwana, zungumza kwa vielelezo. Manake wakati mwingine ukiona vielelezo hivi unakosa hata maswali ya kuuliza zaidi.
Kweli kabisa.
Ni kama mtu ambaye alijiandaa nayo.
Kama mtu alijiandaa, ogopa sana vithibitisho.
Swali mawili tu. Kwa kuanzia swali moja la kwanza itakuwa ni Baada au ndani ya hii kila kitu, yeye kama bondia Hassan, haki zake za msingi ikiwemo malipo yake yalikuwa yamekamilika kwa kiasi gani, ama alikuwa amefanikiwa tayari kupewa malipo yake kwa ajili ya pambano?
Malipo tulishamlipa, na kawaida tukimlipa bondia anaandika kwenye mkataba. Na haya maandishi unayoona hapa chini kwenye mkataba ni maandishi yake, sio labda uyasome.
Hebu naomba ni yasome hapa.
Yasome haya maandishi, maandiko kwa mwandiko mdogo ni mwandiko wake huo.
Anasema mimi Hassan Mwakinyo bondia nishachukua malipo yangu yote kwa promota kwa namna tulivyokubaliana. Mwisho kamaliza na sahihi yake pale.
Oh.
Kwa hiyo katika suala la malipo hakuna kilichokuwa kimebaki, ilikuwa ni yeye kupanda ulingoni tu kwa mujibu wa mkataba huu.
Sawa. Sasa swali langu la mwisho, nyinyi pamoja na promotion company ambayo ndio imekuja kuwa kiini cha mgogoro ambao ni Mafia Promotion, ushirika wenu ulikuwaje kwenye event hii?
Sisi tulikuwa tumekubaliana kwanza makubaliano ya awali ilikuwa ni joint venture na Mafia, ambayo sisi tulipofanya hayo makubaliano, kesho yake tumeingia mkataba leo, kesho yake ndo Hasani atupigia simu akisema nasikia kuna kampuni hiyo, voice note nadhani nilicheza
Okay.
Yeah.
kwenye press conference kwamba kuna kampuni mmeingia nayo ubia. Mimi hiyo kampuni, hao wenye kampuni hatuelewani huku Tanga. Sasa pale mimi nimeingia ubia, na kwenye mkataba hakuna masharti hayo kwamba ukiingia ubia au ukitafuta sponsor umempata Wasafi anataka kusponsor, ukamuulize bondia mmoja wa main card kwamba bana nataka kuingia mkataba na Wasafi vipi, hujagombana nao hawa?
Okay. Kwenye mkataba hakukuwa na kipengele hicho.
Hakuna kipengele hicho. Ni mkataba huu hapa, ni standard huu mkataba wa TBRC. Hatuna mkataba mwingine wowote ambao ni wa kibiashara kati ya sisi na Hasani.
Okay. Okay.
Mkataba tulionao ni huu mmoja. Kwa hiyo sisi tumetafuta makampuni mengi. Tulichoheshimu katika kutafuta makampuni ilikuwa ni imani za dini ambazo hizi ziko standard, kwamba yule Hasani ni Muislamu, sio tukaingia mkataba na makampuni yanauza labda nyama ya kitimoto au vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hayo tuliyaheshimu. Hatukudhania kabisa kwamba eti watu waliogombana huko mitaani kwao Tanga, ukipata sponsorship yake huyu atagoma kupanda ulingoni.
Okay.
Kiukweli kabisa hilo neno mimi sikuwa nalo kichwani. Mimi niliamini kwamba sponsorship ile ni safi, inatusogeza, na ni kweli ilikuwa ni mkataba mzuri sana. Alikuja akavuruga vuruga na sisi tukijaribu kama kumridhisha ridhisha, lakini baadaye ilishindikana kwa sababu moja ya masharti ya ule yeye alivyokuwa anataka ni baadhi ya mabondia ambao walicheza kwenye ile fight ambao wako chini ya Mafia Boxing Promotion kwamba wasicheze.
Yeah.
Na mabondia wale ni vijana wazuri sana. Nadhani walikuja hapa Wasafi, niliwaona juzi au jana, sio mkiwahoji.
Yeah. Yeah.
Ya juzi tulikuwa na.
Juzi. Na mechi zao zote walishinda na walitoa burudani nzuri kabisa kabisa. Sasa yeye hataki, alikuwa hataki wale vijana wacheze eti kwa sababu waligombana huko Tanga, mimi sijui walichogombania, lakini kuna taarifa nyingi nyingi za chini ya kapeti za kuhusu ugomvi wao, lakini unatuhusu nini kwa biashara sisi?
Ndio.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi nadhani kutokana na nature ya muda bwana, na hatuwezi kupingana nao kwa leo, nadhani tuishie hapa mzee Karigo, na tunashukuru sana kwa ufafanuzi wa yale maswali ambayo tulikuwa nayo.
Yeah. Yeah.
Labda kama una neno la kuaga mkurugenzi mwenza.
Labda cha kuongezea, kwanza tunaomba msamaha mashabiki wetu na mashabiki wa ngumi wote kwa ujumla, tumewakosea, tunaomba watusamehe.
Ndio.
Hatukutegemea kama ingetokea hivi, maanake lawama zimekuwa nyingi sana upande wetu. Kwa hiyo tunaomba radhi, watusamehe. Basi burudani nzuri tunawaletea.
Yeah, Karigo, nilikuwa na maswali matatu lakini mengi umeyajibu kwa vielelezo ambavyo umevitoa, maswala ya kulipia mkanda, vingi umevijibu kwa uzuri.
Sawa.
Kwa hiyo naomba nisikuulize kitu chochote, lakini kwa hiki ambacho kimetokea kinaleta tafsiri gani? Maanake wakati mwingine inaelezwa kwamba hata nyie ambao mna mapromota kwamba ni wajanja wajanja sana, mnawanyonya mabondia.
Hapa si kweli. Kwa mfano sasa hivi tunasimamiwa na commission.
Ndio.
Bondia ukimpa advance, mkisainiana kwa mkataba kama mmekubaliana milioni 2, umempa advance ya milioni 1, milioni 1 iliyobaki lazima uipeleke commission ya ngumi, ili unapomaliza fight wewe unakuwa hudaiwi.
Yeah.
Kwa hiyo akishuka pale commission watampa, wanajuana naye.
Akishuka tu kwenye ringi.
Hakuna ujanja ujanja tena.
Yeah.
Ila kuna dhana ambayo imeingia kwenye vichwa vya watu, wamekariri kwamba promoter, kwa mfano hata hili jambo lilipoanza, kabla ya sisi kuweka vielelezo hadharani, Sisi tulionekana wababa, nimeandikiwa message nyingi za matusi hapa, mwizi, mbabaishaji, mjanja mjanja, sio vitu kama hivyo.
Ndio. Na ni kweli.
Lakini hakuna mahali ambapo sisi tulikwenda wrong. Auliza mabondia wengine wote waliocheza, sikulikuwa na bouts kama 9 pale.
Yeah.
Kuna ambaye anadai mpaka leo, umesikia malalamiko yote?
Hapana.
Tumekwenda straight. Ila mabondia nao wajiangalie. Huu mchezo unatakiwa wauheshimu. Yaani bondia naye uheshimu mchezo, sio iwe upande mmoja tu wa promoter. Bondia umesaini mkataba, fanya kinachokuhusu kwenye mkataba. Hasani angekuja pale apigane, ana madai mengine, mbona mniletea watu siwataki, tungeangalia kama kwa mkataba yapo tukayafanya. Lakini amewaudhi umma wa Tanzania, ameharibu brand ya PAF Promotion, ameharibu brand ya Azam Media Limited ambayo ndio wadhamini wetu wakuu, ameharibu mahusiano yetu sisi na Mafia Boxing Promotion na Watanzania kwa ujumla.
Okay, sawa sawa. Katika taaluma yetu hii kuna kitu lazima ubalance. Sasa leo tumepata fursa ya kuwaalika ninyi na George Jobu pia tutafanya jitihada za dhati kwa upande wa Mwakinyo kama watakuwa tayari Jumatano tujumuike nao hapa.
Na waje na vielelezo, sio waje tu hivi.
Kama watakuwa tayari Jumatano nao pia tutawaalika tuwasikie nao pia wakieleza kwa vielelezo vyao, ili mchezo huu wa ngumi tunataka uende katika mpangilio ambao umepangiliwa.
Na vielelezo.
Hataki janja janja za mabondia, sijui mapromota, kila kitu tunataka kiwe perfect.
Kinyoke.
Na sisi tunakwenda mahakamani kwa suala hili ili kabisa tupate kunyooka.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Siku yoyote wiki ijayo mtatusikia tuko mahakamani, tunakwenda kufungua kesi ili tuambiwe kwanza hasara tunaipata wapi, lakini na jina letu linasafishwa vipi.
Nini mtazamo wako na maoni yako kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza viongozi hao wa ngumi kuhusiana na sakata na Hassan Mwakinyo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Na kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay, bila kusahau Boomplay, bila kusahau Boomplay, bila kusahau Boomplay, bila kusahau Boomplay.